Mfano Simba wanakutana na Esperance de Tunis kule nchini Tunisia, na ukijaribu kuangalia kwenye grupu lao Simba anashika mkia, hali yake sio nzuri, na licha kwamba hali yake sio nzuri, hatujamkatia tamaa kwa sababu bado anapambana na anaamini bado ana nafasi. Tumeona katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League amecheza juzi na Mtibwa ameweza kusare, lakini baada ya ligi kuu sasa ameenda katika mashindano ya kimataifa. Tukitazama Simba Chisano, licha kwamba anashika mkia, tutegemee mchezo wa namna gani kuelekea mchezo huu dhidi ya Esperance de Tunis?
Mechi ngumu mzee.
Ndio.
Wana mechi ngumu. Unajua shida iliyopo ni kwamba Esperance Sportive de Tunis na Bamako wale wawili wanachuana sasa hivi.
Ndio.
Lakini kama haitoshi kuna kiumbe kingine kinaitwa Petro Atletico. Utakumbuka Petro Atletico kapata matokeo kwa Simba, alafu kaenda katoa sare. Bamako kamfunga Simba.
Ndio. Kwa maana Simba amepoteza mechi zote mbili.
Yes, Esperance Sportive de Tunis hawako vizuri hivyo sasa hivi kiukweli, lakini sina imani pia na wao kama watakubali kupoteza mbele ya Simba kwa sababu wao wenyewe wanajua Simba sasa hivi Hawako vizuri sana.
hali yao sio nzuri.
Kwa hiyo nao wanataka kutake hiyo advantage. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni mechi ngumu, lakini Simba wanachotakiwa kukifanya cha msingi, Huu sio muda wa kuwaburudisha watu kwa mpira mzuri.
Ndio.
Huu ni muda wa kuwaburudisha watu kwa matokeo mazuri.
Sahihi kabisa.
Cheza kimkakati. Hicho mimi kwangu naona kinafaa. Simba wawe na malengo. Kwa mfano wasikubali kupoteza, kwa sababu wakipoteza hii mechi dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, hali inazidi kuwa mbaya.
Itakuwa hali mbaya zaidi kwao. Sahihi.
Na usisahau wale wanapindua, wana back to back.
Ndio.
Alafu isivyo bahati wale wanaocheza kule Petro Atletico na Bamako, wale tayari wana mwelekeo.
Ndio.
Inawezekana mechi yao inachagua nani anatakiwa kuongoza kundi.
Ndio.
Lakini wanajua kwamba kuna mechi kule inachezwa Simba na Esperance.
Ndio.
Esperance anataka kufufuka kwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hali ya kundi la Simba ni gumu.
Ndio.
Sio kwa Simba tu, hata kwa Esperance Sportive de Tunis mwenyewe.
Ndio.
Lakini mimi ninachokiamini,
Sababu ukiangalia Simba na Esperance de Tunis ndio wanafuatana huku chini kabisa. Huyu wa nne, huyu wa tatu, huyu wa nne.
Kabisa. Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia unaona kundi lao lina ugumu kwa timu zote.
Ndio.
Lakini Simba ana hali mbaya zaidi kwa sababu ukilinganisha fomu aliyokuwa nayo kwa miaka 6, 7, 5 iliyopita, sio Simba ya sasa.
Ndio.
Na matarajio ya mashabiki yalikuwa ni makubwa kwa Simba kwa sababu waliona inasajili.
Ndio.
Lakini sivyo bahati, wachezaji wengi waliosajiliwa hawajafikia matarajio yaliyokuwepo mwanzo yamewekwa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana leo ushangai Chama amerudi Simba.
Ndio.
Kwa sababu waliopo wameshindwa kufanya kazi.
Ndio.
Ile ambayo watu waliitarajia.
Ndio.
Kwa watu wameona tumchukue Chama sawa, kuna vitu sasa hivi hawezi kutu offer.
Ndio.
Lakini viko vingine ambavyo anaweza kutu offer, waliokuwepo hawezi kutupa Yes, na uwezo.
kutokana na uzoefu aliokuwa nao. Na uwezo pia.
Mimi leo hata mimi ungeniwekea Chama na Jean Charles Ahoua, mimi would go with Chama.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Chama hategemei mipira kutenga tu.
Ndio.
Ingawa naye ana ubora kwenye mipira.
Ndio.
Chama ana ubunifu wa kutengeneza nafasi.
Sahihi.
Ingawa yeye pia siwezi kusema nitamtegemea 100% kwa sasa kwenye ukubwa wa mechi za namna hii.
Ndio. Ndio.
Chama kuna majukumu unaweza kumpa.
Ndio.
Timu ikiwa na mpira ndio tunategemea Chama uwe na hatari zaidi kwa wapinzani. Kwa hivyo ukiangalia ukweli wa mambo ulivyo, Simba na mechi ngumu sana.
Ndio.
Na I feel sorry kwa kocha wao Steve Barker kwa sababu ni kocha mpya na ndo anaenda kwenye mechi yenye ushindani zaidi tangu amekuja hapa Tanzania. Najua ni mwalimu mzoefu, lakini wachezaji alionao sio wote wana uwezo wa kumpa ubora ule ambao yeye anautarajia, na ndio maana Simba iliona tuongeze golikipa, tuongeze mabeki, tuongeze kiungo.
Ndio. Ndio.
Imagine kwenye dirisha dogo timu imesajili wachezaji wa kigeni, golikipa, beki mmoja, wakati Chama unapata majibu kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa.
Ndio. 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 Sawa, yeah.
Na hata hawa kina Chama wamekuja kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya wachezaji wazuri kuwapata dirisha dogo ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hao waliopo wanatakiwa kuleta kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo namuelewa mwalimu atakuwa na wakati mgumu, lakini mashabiki wa Simba, mimi kama ningekuwa na washauri, hawapaswi kuwa na matarajio makubwa sana kwa nature ya huu mchezo wanaouendea na hali ya timu yao ilivyo na wenzao walipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwangu mimi itakuwa ni historia kwa Esperance Sportive de Tunis msimu huu asipoingia hatua ya robo finali.
Ya robo finali.
Yes. Wameshacheza mpaka nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitashangaza, lakini kwa Simba hawajawa na msimu mzuri so far kwenye michuano ya kimataifa. Bado wanaonekana wanajenga timu na isivyo bahati wachezaji wanaokuja wengi kwenye hii miaka 4 5 iliyopita hawaji wakafikia matarajio yaliyowekwa. Kwa hiyo inawalazimu viongozi wa Simba Msimu ukiisha wana wachezaji zaidi ya 10, wanasajili zaidi ya 10.
Ndio.
Msimu ukiisha wanaacha tena zaidi ya 10, wanasajili zaidi ya 10. Kwa hiyo it's not normal, yani sio kawaida.
Ile consistency
huwezi kupata mwendelezo sheo. Hata huyu Chama nani Mpanzu unayemuona, ukimtoa pale ukampeleka kwenye timu ambayo imeshajipata na muunganiko, naye itakuwa rahisi kuadapt.
ndio, Yes.
Lakini sasa hivi ukimleta anakaa leo anacheza na Mutale, kesho atacheza na Ema, kesho Chama.
Chama.
Naye anatakiwa muda aanze kuwasoma wenzake, ubora wao uko wapi, udhaifu uko wapi. Kwa hiyo it's take time sometimes. Kwa hiyo mimi kwangu naona Simba wana wakati mgumu, lakini maybe inawezekana nyakati hizi ngumu zikawajenga wakawa na Simba imara hapo baadaye.
Chisano, umeelezea kwa vizuri sana upande wa Simba kutokana na changamoto ambazo wanazo. Ni kweli Simba ukijaribu kuangalia wamebadilisha head coach Steven Barker ametua, na ukijaribu kuangalia wameacha baadhi ya wachezaji waliokuwa nao kama umesema Mutale, Mukwala, vile vile tumeona Jean Charles Ahoua, kuna maingizo mapya wameingiza akiwemo Clatous Chota Chama ameweza kurejea pale. Lakini Simba wao, moja ya vitu ambavyo ukijaribu kuangalia wanajitamba navyo ni kwamba katika mashindano ya Afrika wao wamezoea mara nyingi wana qualify kwenda robo finali. Lakini sasa swali ambalo tunajiuliza Chisano ni kwamba kama wana rekodi ya kwenda robo finali, kwa haya maingizo mapya ambayo wameingiza akiwemo kuanzia benchi la ufundi, kweli wanaweza kutetea ile rekodi ambayo wanayo ya kwenda robo finali?
Nafasi wanayo, hesabu za makundi ukipiga zinaonyesha nafasi wanayo, ila mimi kiuhalisia sasa nikiona timu ilivyo na wanakoelekea ni ngumu mzee, yani ni ngumu sana. Na ndio maana mimi kuna mtu mmoja nilimwambia miongoni mwa maajabu ya mpira kwenye msimu huu ni kuiona Simba inaingia robo finali.
Ndio.
Kwa hali ilivyo na wapinzani walionao kwenye kundi lao, yani itakuwa ni miujiza kweli Simba wamefanya.
ndio ndio,
Kwa sababu hata wao wenyewe mashabiki sasa hivi wamegawanyika. Wako wanaamini inawezekana, wako ambao wanaamini haiwezekani kulingana na wanachokiona kwenye timu. Kama tu kucheza na Mtibwa pressure ndio iko vile. Unajiuliza huyu anaenda kucheza mechi ya level kubwa. Sawa atakuwa na maandalizi tofauti, lakini je, atatoa ushindani ule ambao Yes, kwa hiyo huwezi kuipata Simba hii sasa, huwezi kuwa kama Simba zilizopita.
tulizoea?
Zilizopita zilikuwa zina ubora kuliko hii ya sasa, mimi kwa maoni yangu. Isipokuwa mimi ninachoweza kukisema kwenye mpira, kukata tamaa ni ngumu. Waendelee kupambana, huenda inawezekana wakafanikiwa, lakini kiuhalisia ni nyakati ngumu sana kwa Simba wanapitia. Na mimi ushauri wangu kutibu tatizo lililoko Simba, wampate mtu anayesajili huyu
mmoja.
Hapo ndo Simba ambao wame.
Kwa hiyo Chisano, utakusema moja ya changamoto za Simba ni kwamba wanaosajili ni watu wengi, sio mtu mmoja.
Sio mtu mmoja. Unajua leo hii ngumu mfano.
Ndio.
Mzee Yanga katika sajili walizowahi kufanya.
Ndio.
Sajili za msimu huu za dirisha kubwa zote zilibuma. Zote zilibuma.
Na ndio maana wamezitoa haraka.
Lakini anayesajili anajulikana.
Ndio.
Bwana engineer, sikiliza. Wewe ulileta huyu, ulileta Balakonto, ulileta fulani Dumbia na nani. Hawajakliki.
Ndio.
Na yeye kweli anakuwa responsible kwamba kweli niliwaleta lakini hawajafikia matarajio yetu. Tunafanyaje? Tunawaacha. Vipi engineer anasema wewe nikapambanie dili la Allan Okello. Anakuwa front line mwenyewe kwa sababu yes ndo analeta wachezaji.
Ndio.
Lakini sasa mkiwa kwenye timu kuna mtu zaidi ya mmoja ana uwezo kuleta wachezaji. Hapo lazima utatokea conflict of interest. Lazima. Wewe wachezaji utakaoleta wakifanya vibaya, mimi pembeni nacheka. Kwa sababu mimi nileta labda akafanya vizuri. Yes, najua watu kwenye.
Kwa hiyo Chisano, tunakuja kwenye pointi yako uliyosema mara kwanza kwamba ndio maana kila msimu wanatoa wachezaji 10, wanaweka wachezaji 10, wanatoa wachezaji 10, wanaleta wachezaji 10. Kwa hiyo kwa sababu wanaosajili ni watu wengi.
She mpira uhitaji hivyo. Yaani hata kama hatuna maskauti, hatuna sijui nini, lakini angalau wajulikane mtu anayefanya sajili Yes, hata kama atakuwa na madalali akiwa nao mtakuwa rahisi kumkamata.
ni mtu mmoja.
Lakini sasa mkishakuwa wengi, sisi tunaamini vipi kwamba mchezaji yule sio mzuri?
No.
Tunaamini vipi kama mchezaji yule mzuri? Kwa hiyo ndio maana Simba kwenye sajili nyingi wanafanya blunder.
Kwa hiyo moja kitu ambacho Chisano kielea hapo, tatizo lipo kwenye uongozi sasa.
Hilo liko wazi shehe. Hilo liko wazi bila sasa tunajiuliza hivi. Kwa hata kuniaminisha mimi makocha wote waliopita Simba Sio wazuri.
sio wazuri.
Mimi siwezi kukubali. Maana yake unakuja kugundua anayewaleta wachezaji kuna shida.
Ndio.
Sasa nani anayewaleta? Wanaoleta wachezaji ni zaidi ya mtu mmoja. Sisi huku nje tunamkaba nani kwamba fulani ndio ameleta wachezaji? Hatuna. Lakini angepatikana mtu ambaye anajulikana ndio analeta wachezaji.
Ndio.
Baada ya kufanya blanda kwenye madirisha haya Simba wangemweka pembeni, wangekuwa wanatafuta mtu mwingine wa kufanya sajili.
mawili,
Lakini kwa kuwa ni wengi, leo anaweza kuleta mchezaji mzuri, unakuwa na imani naye, kesho anakuletea mchezaji mbaya.
Anakwambia hii bahati mbaya nitakuletea mzuri. Kwa hiyo muda unazidi kwenda Lakini wenzenu wana mtu mmoja ambaye anajua yuko responsible.
muda unazidi kwenda na mataji mnazidi kupoteza.
Mimi ndio maana watu huwa nawaambia inawezekana Yanga, mimi naamini hata wao kuna nyakati huwa hawakubaliani kwenye baadhi ya mambo, ila kwa kuwa wako responsible na wana mtu ambaye wanajua yuko pale mbele kwa maslahi ya timu na tajiri, basi kila kitu kinaenda sawa. Lakini huku sasa interest ziko za watu wengi. Simba hapo lazima watu wanashikana mashati, Nani anaonekana anafanya kazi nzuri kuliko mwenzake, Wana compete, hawabuild tena kitu, wana compete, kila mmoja aonekane nje anafanya vizuri.
Shati, okay. Mwenzake. Kitu ya
Na ndio maana hata ukitaka kuona siri zinavuja za Simba ujue tu kuna mtu wa ndani ndo anavujisha.
Anavujisha siri. Kwa hiyo Chisano, kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Simba na Esperance de Tunis, unadhani kipi Steven Barker afanye basi kama sio kupoteza basi atoe hata sare?
Mimi naamini wanatakiwa kuwa na nidhamu kubwa ya kuwa na matendo mazuri wakiwa hawana mpira. Matendo mazuri wakiwa hawana mpira kwa maana ya kuwa na mikimbio ama wachezaji kukaa kwenye nafasi ambazo zitawanyima uwezo Esperance Sportive de Tunis wa kutengeneza nafasi za kufunga. Unajua timu ikiwa nyumbani ukainyima nafasi ya kutengeneza nafasi za magoli huwa wanakuwa frustrated kwamba tuko nyumbani, hii crowd inatushangilia, alafu hatuipi wanachokitaka. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa frustrated. Nyinyi pale ndo mna take advantage sasa, mnakuwa mko mchezoni muda wote, hamfanyi maamuzi kwa miemko. Lakini mkiwapini wasitengeneze nafasi, wanachanganyikiwa. Utaanza kuona kila mchezaji mmoja mmoja Esperance anaanza kufanya mambo anavyotaka yeye, mradi aisaidie timu, na hapo ndiko timu inapopoteza focus. Nyinyi Simba ndo mnapo take over mchezo kwa vipindi tofauti tofauti, mnafanya counter attacks, mnatengeneza nafasi, mkipata mnalinda, mkikosa mnalinda. Muhimu ni kuwanyima Esperance Sportive de Tunis uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, umemsikia Chisano JR, moja ya vitu ambavyo vimeelezea kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis kwamba nini ambacho kifanyike Simba basi kama sio kupoteza basi apate hata sare. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo ameielezea Chisano ni kwamba kwenye uongozi kuna shida kutokana na hakuna mtu mmoja ambaye anasajili timu, kwamba wako watu wengi wanaosajili timu. Kwa hiyo na walazimu unakuta kila msimu wanabadilisha wachezaji, wanabadilisha wachezaji, wanaweka wachezaji. Kwa hiyo ili basi waweze kurekebisha hilo, basi waangalie basi msajili awe ni mtu mmoja, ili kama tatizo linatokea basi wawe na mtu mmoja wa kumlaumu huyo huyo kwamba bwana wewe ndio unatuletea shida. E bwana, hii ni Kiswaga Media. Unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Kiswaga Media, lakini vile katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook unatupata kupitia Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, nilikuwa na Chisano. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.